Leo tunagawa hizi baskeli kwa ajili ya watu wenye ulemavu, lakini vile vile tumekuwa na mkutano hapa wilaya nzima kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Nitoe wito kwenye jamii yote ya Tanzania, walemavu msiwafiche. Walemavu wanapaswa wathaminiwe kama binadamu wengine, maana na wao hawakupenda wao kwamba iwe hii hali. Kwa hiyo niwaombe wananchi muweze kuwatoa walemavu ili waweze kusaidiwa na serikali. Kwa mfano kuna mapato ya halmashauri tunayoyapata hizi 2%. Leo tumechagua uongozi ili kusudi uongozi huu uwe unabainisha walemavu wangapi tunao kwenye wilaya. Kwa hiyo niombe watu wote mlioko vijijini na mjini, walemavu msiwafiche ndani, wana haki za msingi kuhudumiwa. Namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa msikivu kwangu. Nimekuwa nikimueleza matatizo haya na anayasikia, na leo tunaweza tukasema ni dhahiri hata huu msaada mimi peke yangu siwezi nikafanya chochote katika serikali hii. Nimemueleza na ameweza kutusaidia kama serikali hizi baskeli. Kwa hiyo niombe wanafunzi mkasome vizuri, mnaosoma kwenye huko shule. Kuna mwingine wa shule ya sekondari hajafika hapa, lakini nina imani baskeli yake hii itamfikia. Si mwalimu yupo? Mwalimu ni nani? Utampelekea, si utampelekea? Anaitwa nani?
Anaitwa Musa.
Anaitwa Musa. Kwa hiyo hii ya Musa iende kwa Musa, lakini wapo wengine wenye uhitaji huu. Nitaendelea mimi kuishauri serikali, maana kazi ya kuishauri serikali ni mimi na viongozi tuliowachagueni leo. Hebu mtembee sasa vijijini kwenye majumba ya watu, mkibaini kwamba tunao walemavu wangapi, ili tuweze kuwasaidia. Najua kabisa kuna ucheleweshwaji. Hii wilaya ina miaka 10 leo, tuseme kama 12 sasa. Kweli hilo fungu lilikuwa haliwafikii walio wengi. Sasa kupitia uongozi tuliouunda leo, nitatumia sasa performance yangu na mimi kama kiongozi mkuu, maana mimi kazi yangu ni kuwasimamia wataalamu wote kwenye wilaya hii. Nitatumia hata force, hasa uongozi uliochaguliwa ukija kwangu kwenye ofisi yangu kulalamika kwamba hawajapata hayo mafungu na mafungu, na mimi kwa vile nayajua yote, ndo tutabanana vizuri sasa ili kusudi yawafikie hawa. Lakini jambo jingine ni nizungumze tu hapa, kumekuwa na ubaguzi wa rangi, hasa watu wenye ulemavu wa ngozi. Kumekuwa na watu wanaua watu wenye ulemavu wa ngozi wakidhani kwamba watapata mali. Hebu hiyo tabia waache mara moja. Na leo uzuri tumepata makamu mwenyekiti mwenye ulemavu wa ngozi. Nina imani na yeye atatuletea hesabu kwenye jimbo hili la Mbogwe tunao wangapi albino. Na mimi kama mbunge nimesema nitatoa ofisi kwenye uwanja wangu kule, nitajenga ofisi kule ili tuwe na ofisi kubwa ya walemavu, ili kusudi misaada yote inayotakiwa kwenye mashirika na hawa viongozi tuliowachagua tuwe tunashirikiana nao pambana kuhakikisha kwamba tunajikwamua kutoka haya mazingira tulio twende mazingira mengine.
Naitwa James Francisco, ni mwalimu wa watoto wenye ulemavu hapa Masumbwe Shule Msingi. Niko kwa niaba ya afisa elimu Elimaru, hakufanikiwa kufika hapa. Wito wangu tu kwa sisi wenye ulemavu, hebu tuwashauri ndugu zetu waende shule. Tuna kijana wetu Ayubu, yule ni mwanafunzi wangu pia, na sasa amemaliza form 6 na amefanya vizuri, mwaka huu atajiunga na chuo kikuu. Kwa maana hiyo niwaombe kwamba tuwashauri wenzetu waje shule. Shule zipo Masumbwe shule ya msingi kuna kitengo cha watoto walemavu, Kasandara shule ya msingi kuna kitengo cha watoto walemavu, Rulembela shule ya msingi kuna kitengo cha watoto wenye ulemavu, lakini pia na shule zilizo jirani kule kuna walimu pia wazuri ambao wanasaidia watoto wenye ulemavu. Karibu shuleni, hata sisi wakubwa tuje tujifunze.
Kwa kweli ndugu zangu, wapo walemavu wengine wanateseka manyumbani, wazazi wao hawaelewi wala lile. Unaona? Kwa hiyo ndugu zangu, hebu tu ukiwa hata jirani yake ambaye unauelewa, unaweza ukapata utaratibu mtoto huyo ukamsaidia ili akapata ile elimu kama tulivyopata wengine. Unaona? Wapo wengine wanateseka manyumbani na kweli wazazi wao hawaelewi wala lile. Ukiwa jirani yake.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Pendo Starehe Mkunde, mzazi wa Musa Lukaga.
Mimi nikiwa kama mzazi wa Musa, wazazi wenzangu wana tabia ya kuwaficha watoto walemavu na waomba wawatoe ili wapatiwe msaada wa elimu maalum kama sisi tulivyopatiwa msaada na Mheshimiwa Mbunge Maganga Henry pamoja na Samia Suluhu Hassan, na muombea maisha marefu ili aongoze Tanzania kwa wema wake. Asante.
Nadhani utetezi unaanzia katika mapendo ya moyo, kwa sababu mimi ni mmoja wapo, ni mlengwa wa walemavu. Kwa hiyo ninajua machungu ya ulemavu. Kwa hiyo ninajua kwa nafasi niliyopewa na ushiriki mkubwa na ushawishi mkubwa, kwa sababu mimi kwanza ni kielelezo. Kwa hiyo kwa nafasi yangu nitawaomba sana wananchi na popote, kwa sababu mbunge ametuelekeza tutapita kila eneo, nasi tutashirikiana na wazazi kuwafundisha, na tutatumia wataalamu pia, wapo maafisa maendeleo, maafisa jamii, tuwa sehemu na hata kwa kila maeneo katika wananchi wapate kufahamu swala hili la walemavu. Sio vizuri, waliumbwa na Mungu na wanastahili waishi. Asante sana. Ninashukuru Mheshimiwa Mbunge kwa fadhila hii na maono haya. Umeamsha ari na ndoto za walemavu katika matendo ya huruma. Mungu aliyekuleta basi na sisi utufikishe huko tunakotaka kwenda.
Picha.
Nadhani utetezi unaanzia katika mapendo ya moyo, kwa sababu mimi ni mmoja wapo, ni mlengwa wa walemavu. Kwa hiyo ninajua machungu ya ulemavu. Kwa hiyo ninajua kwa nafasi niliyopewa na ushiriki mkubwa na ushawishi mkubwa, kwa sababu mimi kwanza ni kielelezo. Kwa hiyo kwa nafasi yangu nitawaomba sana wananchi na popote, kwa sababu mbunge ametuelekeza tutapita kila eneo, nasi tutashirikiana na wazazi kuwafundisha, na tutatumia wataalamu pia, wapo maafisa maendeleo, maafisa jamii, tuwa sehemu na hata kwa kila maeneo katika wananchi wapate kufahamu swala hili la walemavu. Sio vizuri, waliumbwa na Mungu na wanastahili waishi. Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.